Hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote.
Takeni msaada juu ya kupitisha mambo yenu kwa kuficha siri. Fa inna kullu dhi ni'mati mausudu, hakika kila mwenye neema ni mwenye kufanyiwa hasadi.
Alhamdulillah, nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal asal wassalatu wassalam ala ghairi al-anam sayyidi waladi adnan wa alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talib min tullab al-madrasati al-rawdati al-qadiriyya tahta wilayati al-mudir Sheikh Musa Qasim Wai. Ismi Ozil Makot. Waqaftu ladaikum kay udhakirakum annas. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika sote tumejaa na furaha kubwa sana kwa kuifikia siku hii ya leo, na mimi nichukue fursa hii kile ambacho nimepewa na walimu wangu nijulishe kwenu nyinyi watukufu wa Islam, nacho si kingine bali maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, izhab fi dunya yuhibbuka Allah, izhab fi dunya, ipe kinyongo dunia, yuhibbuka Allah, Mwenyezi Mungu atakupenda. Izhab fima fi aidi nasi, vipe vinyongo vile ambavyo vipo katika mikono ya watu. Yuhibbuka, watu watakupenda. Wa ila huna waqaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullaha ala ma qultu wa jazakumullahu khaira jazai. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi shukra ala ni'ami minhu tatra wa salatan wa salaman daimaini mutarazimaini ala khairi man arsala wa alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana taliba min tullabi al-madrasati al-rawdati al-qadiriya tahta wilayati mudir Sheikh Musa Qasim Mwai, ismi Salha Rashid. Wakaftu ladaikum kai kudhakirakum anil hadith. Ndugu zangu Waislamu, amma baada ya kutanguliza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumswalia na kumsifia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningeomba munipe usiku huu wenu wa moyo katika kunisikiliza kile ambacho ninachohitaji kufikisha kwenu watukufu wa Islam. Nayo ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, undhur ila man huwa dunakum, angalieni yule mwenye hali ya chini kuliko nyie, wala tanzur ila man huwa faukakum, wala msimwangalie yule mwenye hali ya juu kuliko. Kwa mujibu wa maneno haya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mtu atosheke na alichojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa wewe umejaliwa neema fulani, basi usimwangalie yule ambaye amejaliwa neema kubwa kuliko wewe, isipokuwa mwangalie yule ambaye hata neema uliyopewa wewe hajapewa. Kwa maana kila mtu ashukuru kwa neema ambayo Allah amempa. Wa ilahuna waqaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa kullu am wa antum bikhair wa jazakumullahu khairal jazaa. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu sirran wa jahra wa bil hujui wal asar wassalatu wassalamu ala khairil.
Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi alizotupatia, neema ambazo kwa kweli hazina kikomo na wala hatujui hesabu yake. Pia tumtakie rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye tukimswali Wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo ametupatia, neema ambazo tukimshukuru bila shaka kwa mujibu wa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuzidishia. Pia hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika majambo yetu. Allah anasema katika surati Nisai aya 58, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adli. Inna Allaha ya'murukum, hakika ya Mwenyezi Mungu anaamrisheni nyinyi, ila ahliha wa idha hakamtum baina nnasi, pindi watapohukumiana baina ya watu. Ila huna wakatu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa jazakumullahu khairal jazai. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu kathra wa salatan wa salaman Ndugu zangu Waislamu, naomba mniazime masikio yenu ya nyoyo ili niweze kuwafikishia maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasemayo, udhkuru mahasina mautakum, yataje mazuri ya maiti zenu, wakufu an masawihim, na jizuieni kuyataja mabaya yao. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii mpokelewa na Tirmidhi. Ilauna wakaftu baada kuntu ma kuntu wa astaghfirullah ala ma kuntu wa astaghfirullah ala ma kuntu wa kullu am wa jazakumullahu khairan jazai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah khairul dhanbi wa khairul taubi shadidul iqabi dhikrillah ilaha illahu wa ilayhi rasul wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talibu min tullab al-madrasati ar-rawdati al-islamiyyati al-qadiriyya tahta qiyadati al-mudir Sheikh Musa Qasim Wao ismi Salim Said. Amma baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziara za rehema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe ndiye tukufu, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea hadithi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alisema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimfikie juu yake, ahibba linnasi ma fi nafsika, wapendelee watu kila ambayo nafsi yako. Waliyahuna waqaftum baada kuntu wa kuntu astaghfirullah ala ma kuntu wa jazakumullahu khaira. Amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal asar wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidi waladi Adnan wa alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talibu min tullab al-madrasati ar-rawdati al-islamiyyati al-qadiriyya tahta wilayati al-mudir Sheikh Wa bil ghudwi wal aswa wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidi waladi Adnan wa alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talibu min tullab al-madrasati ar-rawdati al-qadiriyya tahta wilayati mudir Sheikh Musa Qasim Mwae, ismi Samih Suleiman Saidi, waqaftu ladaikum kay udhakirakum an hadisi. Ndugu watukufu mliohudhuria, awali ya yote, kwanza kabisa tutumie fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ukamilifu wa kumshukuru yeye ni kutekeleza yale ambayo ametuamrisha sisi waja. Lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu. Ndugu zangu Waislamu, ama mimi leo hii nitawakumbusha na mada isemayo kuwa ni mwenye kusamehe. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tutajipamba na sifa hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupenda na atatuingiza katika rehema zake. Na ikitokea amekukwaza ndugu yako, jambo la kwanza ni kudhibiti hasira zako, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Imran aya 143, walkadhimina al-ghaidha, na wale watu ambao wenye kuzidhibiti hasira zao, walafina anin-nas, na wenye kusamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya mema. Hivyo tushikamane na kusamehe kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna akaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu wa qulu amin wa antum bikhair wa jazakumullahu khairal jazaa. Amin, amin, amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal aswal wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidi waladi Adnan wa alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana talibu min tullab al-madrasati al-rawdati al-qadiriyya tahta wilayati mudir Sheikh Musa Qasim Mwae, ismi Seif Rashidi, waqaftu yadaikum kay udhakirakum an madati al-hadith. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye anaibadi sisi ndio kizo chema. Ndugu zangu Waislamu, ama mimi leo hii nitawakumbusha na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, inna Allaha yuhibbu an yara abdahu, hakika Mwenyezi Mungu anapenda kumuona mja wake. Taibatu fi talabil halali, anapata tabu kuitafuta riziki yake halali. Na au dayani launa waqaftu baada kutu Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Ndugu zangu Waislamu, hii inaonyesha namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa na huruma juu yetu. Pamoja na makosa tunayofanya, lakini bado akatutoa huruma na mapenzi pale aliposema ya ibadi, enyi wangu. Ndugu yangu Muislamu, usije ukarudi nyuma kutokana na shida zinazokukuta. Tegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mtatuzi wa majambo yote. Siku moja Imam Shafi alipata kusema, bulita fasik billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Idha bulita, kipindi utakapoona na mtihani ndugu yangu, fasik billahi warda bihi, Mwenyezi Mungu naridhia hiyo mtihani. Inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah, hakika yule ambaye anaondosha shida na mitihani ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila huna waqaftu baada qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu kullu am wa antum bi khair wa jazakumullahu khairal jazaa.
Amin, amin, amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah shukra ala ni'ami
wasallam. Ndugu watukufu mliohudhuria, nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea hadithi minal kabairi, miongoni mwa dhambi makubwa, shatmu rajuli walidahi, mtu kumtukana mzazi wake. Kalu, wakasema masahaba kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa hal yashtumu rajuli walidahi, je, hivi mtu anamtukana mzazi wake? Qala naam, Mtume akasema ndiyo. Yasubbu aba rajuli, anamtukana baba wa mtu, fayasubbu abahu, basi yule mtu atamrudishia kumtukania baba yake. Wayasubbu ummahu, na anamtukana mama wa mtu, fayasubbu ummahu, basi yule mtu atamrudishia kumtukania mama yake. Ndugu zangu Waislamu, tunawaona na tunashuhudia tena ni Waislamu kabisa. Tena nafikia wakati watu muda mwingine kufanya ni fashion haya matusi. Kwa hakika huu ni mtihani mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, ni waase kwa haya tunayofanya tukajiona ni wajanja, tujue tunajiingiza katika mtihani mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna waqaftu ba'da qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu. Kullu am wa antum bikhair wa jazakumullahu khairal jazai. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghudwi wal asal wassalatu wassalam ala khairil anam sayyidi waladi Adnan wa alihi wa sahbihi al-akhyar wa ba'd. Ya ma'shara al-hadirin al-kiram, ana taliba min tullabil madrasati lawdatil islamiyyatil qadiriyya tahta wirayati mudir Sheikh Musa Qasim Mwae. Ismi Almaida binti Juma. Waqaftu ladaikum kay nudhakkirakum an madatul hadithi. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika sote tumefurahika sana kwa kufikia siku hii ya leo. Basi nichukue fursa hii kufi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa afya njema na kutupa uzima wa kuweza kuhudhuria katika hafla hii tukufu. Na mimi nichukue fursa hii kuyafikisha yale ambayo niliyopangiwa na walimu, nifikishe kwenu nyinyi watukufu wa Islamu. Na ujumbe wangu wa leo unapatikana katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alaihi, yub'athu kullu 'abdin, atafufuliwa kila mmoja ala ma mata alaihi, juu ya jambo ambalo amekufa kwa jambo hilo. Hii ina maana natakiwa kuomba sana mwisho mwema. Wa ilahuna waqaftu ba'da qultu ma qultu wa astaghfirullah ala ma qultu. Kullu am wa antum bil khairi wa jazakumullahu khairan jazai. Amin, amin, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.